Dalili nyingine ambayo ni ishara au kiashiria kabisa cha usaliti katika mahusiano, basi ni anakuwa msiri sana tofauti na awali alivyokuwa. Hapa kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi usiache kusubscribe. Tunazungumzia dalili za usaliti katika mahusiano na hii ni sehemu ya 23, na unaweza ukafuatilia vipindi vyetu ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya 23. Sasa usiache kusubscribe ili kuwa pamoja nasi katika vipindi ambavyo tumekuwa tukivituma kila siku, na hivi karibuni tutakuletea vipindi vya sababu za usaliti katika mahusiano. Endelea kuwa pamoja nasi, Health Life to You. Na hapa ninazungumzia dalili nyingine ambayo anakuwa ni msiri sana tofauti na awali. Pengine wakati mnaingia kwenye mahusiano alikuwa anakushirikisha kila kitu. Kila kitu anakushirikisha. Mambo ya msingi sana anakushirikisha. Kuna wakati mpaka anatamani mkae myazungumze mkiwa serious. Lakini baada ya muda sasa kwenda akawa hataki kukushirikisha mambo yake. Anakuwa anajichukulia maamuzi mwenyewe. Hataki kukushirikisha, lakini anakuwa pengine anakuwa anakuambia nilifanya hiki na hiki, au hataki tu kukushirikisha mambo yake, kwa sababu akikushirikisha utagundua, utabaini kwamba aha, huyu kumbe anafanya hiki, na sababu ya kufanya hiki kuna mtu fulani ambaye alimencourage, ambaye walishakuwa kama mwenzi wake, huwa anatoka naye sana, ndio maana anakuwa msiri sana kwenye kuniambia. Na sio kila usiri unakuwa basi moja kwa moja na kusaliti, hapana, ila ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kabisa kwamba anakusaliti. Na muda wote, hata kama akusaliti muda wote, basi unaweza ukatokea usaliti, anaweza akakusaliti. Na tunapozungumzia usaliti ni kwamba anakuwa na uwezo wa kumwonyeshea mtu mwingine hisia za kimapenzi, za kimahusiano, tofauti na wewe. Kwa hiyo anakuwa anazimalizia kule hisia zake. Umeona? Anaweza akawa anakuja na kwako ndio, lakini anakuwa anazimalizia pia sehemu nyingine hisia zake. Na huo ndio usaliti ambao nauzungumzia kwenye mahusiano. Na ukishabaini ukweli, basi unatakiwa umakini sana. Ni afadhali utake kujua sababu kwamba hivi kwa nini? Yaani tafuta kujua kwamba kwa nini mpenzi wako au mwenzi wako huwa anapenda kukuficha sana, hataki ujue sana mambo yake, yaani anakuwa msiri sana kulikoni. Je, ni kitu gani anahofia? Ni vyema ukatafuta kujua, na asipokuambia basi ni vyema wewe mwenyewe uwe makini sana katika hili, na unaweza ukamshirikisha hata rafiki yako wa karibu sana, au ukamtafuta mwanasaikolojia au kansela akusaidie katika jambo hili, kwenye kubaini ukweli. Sio kila mtu anapokuwa msiri sana kwenye mambo yake basi moja kwa moja eti ni mtu msaliti kwenye mahusiano, hapana. Ila ni vema kuwa makini katika hili, kwa sababu kuna kitu utakuja ukutane nacho live, kitakutoa machozi, kitakuumiza, utachukia wanaume, utachukia wanawake, hautawapenda tena, hisia zako zitakufa na utajikuta unaishi maisha ambayo ni mengine kabisa nje ya mstari uliokuwa nao mwanzo, na matarajio yako na ndoto zako na maono yako yatakuwa yamekwisha, yamekufa hapo. Sasa ni bora uwe makini sana kabla, uwe makini mapema sana, na hii itakusaidia pia wewe kuwa na amani ndani ya moyo wako na kujenga mahusiano yenu vizuri, na mahusiano yenu yatasimama. Lakini msiache kumshirikisha Mungu na kumwomba Mungu katika mahusiano yenu, kwa sababu yeye ndiye suluhisho la kila kitu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa makini katika hili. Pengine ninavyokuwa nazungumza hivi, labda wewe ulishawahi kuwa na mahusiano, ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu, ulikuwa na mwenzi fulani na alikuwa ni msiri sana kwenye mambo yake, ni msiri sana kwenye mambo yake, ni msiri kweli kweli. Sasa siku moja ukatamani kujua kwamba kwa nini akakufokea, akakufokea, labda pengine hakukufokea lakini akaendelea kuwa msiri. Lakini ukafanya uchunguzi, ukaja ukabaini kumbe usiri huu huwa kuna jambo fulani analifanya ambalo huwa linanichukiza mimi, na hilo pia linasababisha usaliti katika mahusiano yetu, na huwa ananisaliti sana. Pengine uligundua hivyo.
Basi usiache kutuandikia hapa comment kwamba ulipobaini, je, ulijisikiaje na pengine labda ulichukua hatua gani? Hebu tuandikie hapo comment. Pengine labda uliua mtu ukakamatwa, umeona, ukawekwa gerezani si miaka mingapi, ukaja ukaachiwa, labda si kilitokea hiki na hiki. Tuandikie comment hapo na sisi tutaona, tutajifunza na mimi pia nitakujibu. Health Life to You, usikose vipindi vinavyofuata. Na hivi karibuni tutakuletea vipindi vya sababu za usaliti katika mahusiano, na kama wewe ni mgeni basi usiache kusubscribe na usiache kushare na mwenzio pia.